Lakini yale ambayo tunatarajia kuyafanya kama wananchi wa Zanzibar watatupatia hiyo fursa. Leo nataka niongee masuala mawili ambayo ndio njia tutakayofuata. La kwanza, tutabadilisha kabisa mfumo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tutakuwa na serikali itakayoongozwa na rais, lakini tutabadilisha mfumo ule, tutakuwa na waziri kiongozi na naibu waziri kiongozi. Yule mtu kutoka upinzani atakuwa naibu waziri kiongozi atakayemsaidia waziri kiongozi mwenyewe. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tutaenda nao katika mfumo wetu wa serikali. Lakini jambo kubwa ambalo tutalifanya, tutaleta Zanzibar ya viwanda, Zanzibar ambayo inataka kutengeneza ajira kwa vijana. Hivyo basi tutaandaa, tutazalisha, tutaunda vinu viwili vya nyuklia. Vinu vya nyuklia, kimoja kitakuwepo Unguja, kimoja kitakuwepo Pemba, na madhumuni yake ni mawili: ni kuzalisha umeme wa kutosha ambao utawezesha viwanda vyetu kufanya kazi. Lakini cha pili, tutatengeneza kinu cha nyuklia kwa sababu ya ulinzi wa nchi yetu. Nchi sasa, kama mnavyoona, matokeo yamekuwa mengi, kwa tutajitayarisha tukawa sawa ili kile kitakachokuja tupambane nacho. Asanteni sana.
Kwa zaidi ni kutetea wanawake, watoto pamoja na walemavu na watu wenye mahitaji maalum. Hilo ni kubwa zaidi. Vipaumbele vyangu kwanza ni kushughulikia mambo ya wanawake, maji, elimu, afya na mengineyo zaidi. Wanawake kwanza, naambia kwanza wanawake waondoe uoga, kwa sababu wanawake wengi ni uoga kuingia kwenye nafasi kama hizi. Waondoe uoga, wajue kama wanawake tunaweza na tutazidi kuweza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapambanie haki zao na wasijiweke nyuma kabisa.